Odinga na William Samoei Ruto. Mimi nataka niongee mambo ya Babu Owino. Babu Owino, kuna mchezo ambayo watu wanacheza hapa, na hiyo mchezo inatoka kwa wale wa competitor ambao wanataka gavana Nairobi. Na Nairobi kama tujajipanga mzuri, hii Nairobi, mimi nataka niwaambie hapa Nairobi, mtu ambaye anataka kuwa governor ni Mluya ama Mjaluo, na hiyo ni ukweli. Lakini michezo ambayo tumeanza kusema mara Babu mara ule gavana wa sasa ndio nani, Sakaja. Wacha niwaambie, saa hii michezo inafanywa ni michezo ambayo inatoka pale chini. Wanataka tusimamishe Babu, tusimamishe huyu gavana wa saa hii Sakaja, ndio wapite katikati. Wacha niwaambie, Babu akisimama gavana, mimi na support Babu akisimama gavana, Sakaja achana mambo ya gavana. Sakaja akisimama gavana, Babu awache mambo ya gavana. Because tukiweka hao watu wawili, Wajaluo watapiga kura kando na watu wao, Sakaja atapiga kura kando na watu wao. Hao watu wa chini watakuja kwa gavana Nairobi na hatutaki. Na sisi wale tuna support Babu Owino na Sakaja, inatakana tukue na mazungumzo ambayo inatakana Mluya na Mjaluo ndio akue gavana Nairobi. Hiyo iko na si uongo. Hapa Nairobi hatutaki kabila nyingine ambayo inaweza kuwa gavana kama si Mjaluo ama Mluya. Na wacha nikwambie, because mimi nasema hivyo hivyo because hao ndio wako na majority Nairobi. Luos ndio wale ambayo wako na population mingi hapa Nairobi, inafuatwa na Waluya. Hao wakiungana lazima watoe gavana Nairobi. Ndio muona gavana tumekuwa na Mjaluo na Mluya.
Kwani unasahau Sonko? Ama Sonko alikuwa
Wacha nikwambie, wacha nimalize speech yangu. Wacha niwaambie, kuna wale wamekuja kukuja kukoroga sisi ndio gavana aende side nyingine, na tunawajua, si mnawajua?
Hatuwajui.
Wacheni niwaambie, Babu Owino, mkiona hapa mbele itakuwa ngumu mambo ya gavana, rudi kwe mbunge hapa Embakasi. Wache Sakaja akwe gavana. Sakaja, wewe ukiona umefail, wachie Babu akwe gavana, wewe wachana na mambo ya politics ya Kenya.
Unataka babu bwana.
Because hii saa hii sasa watu tutasema si siasa ya kupea watu pesa, ni siasa ya ukweli na maendeleo na siasa ya kutafutia hao vijana wetu kazi.
Maendeleo. Yes. Hapo sasa.
Hii siasa ya kukuja hapa ya kupea nyinyi 50 bob na kesho bado mnakaa mkilia, hiyo siasa nataka iishe Kenya hii. 2027 tunataka mtu ambaye atakuja kuchaguliwa ni mule mtu ambaye anasimama na wananchi, si ile mtu ambaye anakuja kuwapea nyinyi hongo na kupiga watu mawe. Hatutaki hiyo hapa 2027. Ya mwisho, mimi nataka niongee mambo ya Raila Amolo Odinga because hiyo ndio sasa imechacha mambo ya AU.
Raila kokoso.
Raila Amolo Odinga,
Ruodha olondo maiwa.
wewe tunakuombea Mungu because tunajua by Saturday wewe ni chairman wa AU.
Kamwadhi mete.
Wewe ndio president ya Afrika. Na mimi naomba Mungu Raila usianguke.
Hata anguka.
Because ukianguka hiyo siku nitatembea na kichwa kuendelea chini, mguu iko juu. Hatutaki hiyo kitu.
Anaanguka aoni.
Tunataka Raila apite ndio hapa Kenya tupate maendeleo ambayo hatukuwa wamepata hizo barabara. Ya mwisho kabisa, nataka niseme hivi. Mimi nataka nisupport vijana. Vijana ambayo kijana yoyote ambaye anataka kusimama.
Si ambayo ambacho.
Kijana yoyote ambaye anataka kusimama.
Ambacho.
Tulia. Mimi nakusupport na wewe kama wewe ni kijana mdogo, umeona kijana yoyote ambaye anataka kusimama na ako na vision kusaidia vijana wadogo. Tuache siasa ya ukabila. Ukuwe Mkikuyu, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mkisii, ukuwe kila kabila, tuungane pamoja kutengeneza Kenya yote.
Kwa nini tunaungana?
Hatutaki siasa ya kupiga watu, hatutaki siasa
Kama mimi nasimama MP. Mimi nasimama MP.
Eh?
ya kupea watu pesa. Time is over. Sawa, wacha nitaongea baadaye.
Nasimama MP.